Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi al-afuhu al-ghafur, yatubu liman tabba wa yaghfiru liman anaba wa yajburu al-maksur. Nahmaduhu tabaraka wa ta'ala hamdan likana shakur, wa na'udhu bin nuri wajhihi al-karim min al-kufri wal-fujur, wa nas'aluhu salamata mimma yurithu malalata aw an-nufur. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah ja'ala adh-dhulumati wan-nur, khalaqa sab'a samawati tibaqa ma tara fiha min tafawuti aw futur, ja'ala layla libasa wa nawma subata wa fi an-nahari an-nushur, ولولا الأعمى ما اعتبر البصير، ولولا الحزن ما عرف السرور، ولولا السقيم ما شكر السليم، ولولا الخوف ما كان للأمان الظهور، ولولا الله ما اهتدينا وإلى الله ترجع الأمور. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله كامل النور، المرفوع ذكره في التوراة والإنجيل وكذلك في الزبور، المزمل بالفضيلة والمدثر بالطهر والعفاف والمبرأ من الشرور، إذا تكلم وسامعوه وإذا عمل قلده تابعوه بالإخلاص وليس من أجل الظهور. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين ورسول سيد سند العظيم ذي القلب الرحيم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبع وكن بحبهم كل الشرور. أما بعد. Ndugu zangu katika imani, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wanaume kwa wanawake, sote kwa pamoja tuseme la ilaha illa Allah kwa sauti kubwa, la ilaha illa Allah. Kwanza nitoe shukrani yangu ya dhati kwa nyinyi ambao mmeziacha shughuli zenu, mmefunga milango yenu, mkaacha biashara yenu na mkaja katika viwanja hivi kwa lengo la kuitikia mkutano huu. Mwenyezi Mungu awabariki na awafanyie wepesi katika kila dhiki. Na leo kuwe ni mashahidi, yeyote aliyeacha shughuli zake akaja hapa ataondoka katika viwanja hivi, tatizo lake likiwa limebaki katika viwanja. Tuseme insha Allah, tuseme tena insha Allah. Leo tutakuwa na dua nzito na nitakupeni ratiba kadri siku zinavyoturuhusu, lakini kabla ya kuingia katika dua, nitakuwa sijautendea haki uwanja huu, nitakuwa sijautendea haki mji huu, nitakuwa sijawatendea haki nyinyi mliohudhuria mkutano huu. Kubwa zaidi, nitakuwa sijamtendea haki Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam ikiwa sitowahofisha na habari zinazoogopesha. Binadamu tupo katika mgongo wa ardhi, tumepewa ardhi ili tuishi. Allah kaumba vinavyoonekana ili tuvitumie, vilivyopo ardhini, vilivyopo baharini, Allah kaviumba ili tuvitumie. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia, yeye Allah ndiye kakuumbieni vilivyopo katika ardhi kwa wingi wake ili muweze kuvitumia. Pamoja na kwamba tumepewa mamlaka ya kutumia vilivyopo katika mgongo wa ardhi, tumewekewa kanuni na mipaka ya matumizi.
Tumewekewa kanuni na utaratibu wa kuishi. Vile vile tumewekewa mtindo wa maisha ambao ikiwa tutafuata mtindo huo bila shaka tutafaulu. Tutafaulu duniani na baada ya kuondoka duniani pia tutafaulu. Hapa tulipokusanyika wako Waislamu na wako wasiokuwa Waislamu. Lakini Qur'ani inasemaje? Qur'ani inasemaje na inawazungumziaje nyinyi mliokuja katika mkutano huu? Allah anasema katika surati An-Nisaa, ni sura nambari 4 aya namba 3, namba 1, samahani, ndani ya Qur'an. Allah anasema, ya ayuha nnas taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Allah anawaita, anasema enyi watu. Hapa hajabagua, anajua hapa wako Waislamu na wako wasiokuwa Waislamu. Inawezekana wewe ni Mkristo, inawezekana wewe ni Mbudha, inawezekana wewe ni Mshinto, inawezekana wewe ni Mbaniani, uwe katika dini uliomo. Allah anakuita, anasema enyi watu, taqu rabbakum, muogopeni Mola wenu, muogopeni Mola wenu, alladhi khalaqakum min nafsin wahida, ambaye alikuumbeni nyote kutokana na nafsi moja. Sote hapa tumeumbwa kutoka kwa nafsi moja, na hiyo nafsi ni nafsi ya Adam. Hayuko aliyetoka nje na nafsi hiyo. Tumezaliwa baada ya kuumbwa na Allah, tumezaliwa kupitia mgongo wa Adam na Hawa. Wa khalaqa minha zawjaha, katika hiyo nafsi ambayo ni nafsi ya Adam, Allah akamuumba mwanamke ambaye ni Hawa. Mwanamke huyu alitoka katika ubavu wa Adam. Baada ya kuwa viumbe hawa ni wawili katika mgongo wa ardhi, wabatha minhuma rijalan kathira wa nisaa. Sasa Allah akajalia wanaume wengi na wanawake wengi. Leo tumejazana katika mgongo wa ardhi. Sote tunatoka kwa Adam, sote tunatoka kwa Hawa. Baba yetu Adam na mama yetu Hawa. Hivyo nazungumza nanyi Waislamu, eleweni ya kwamba kuwepo kwa Mkristo katika mgongo wa ardhi si bahati mbaya. Na nyinyi Wakristo, kuwepo kwa Muislamu katika mgongo wa ardhi si bahati mbaya. Sote tumeumbwa na nani? Na Allah. Na Allah ametuumba kupitia mgongo wa nani? Wa Adam. Nabii Adam akampanda mkewe kwa mara ya kwanza, akamtia mimba, akazaa watoto wawili, akamzaa Kabil na akamzaa Nuda. Kabil ndivyo tunavyomwita sisi Waislamu, na Wakristo wanamwita Kaini. Kaini alizaliwa na dada yake pacha ambaye anafahamika Nuda. Baada ya muda mchache watoto hawa wameshatoka kwenye kifua cha mama yao, kama ilivyo kanuni ya mwanadamu. Anapomaliza kunyonya lazima baba apande kwenye uwanja wa mechi acheze mpira upya, amtungishe mkewe mimba, alete mtoto mwingine. Hiyo ndo kanuni ya maisha. Ikabidi Nabii Adam ampande mke wake kwa mara nyingine, akamtia mimba, akazaa watoto wawili mapacha, akamzaa Habil na Iklima. Habil ni Wakristo wanamwita Habili, na sisi Waislamu tunamwita Habil. Kuna Kabil na Kabil, na kuna Kaini na Habili. Kabil na Habil ndivyo tunavyowaita Waislamu na ndivyo wanavyofahamika katika Uislamu. Katika Wakristo wanawafahamu Kaini na Habili, lakini hawa walizaliwa na dada zao.
Kaini ambaye ni Kabil alizaliwa na Nuda, na Habil ambaye ni Abedi alizaliwa na Iklima. Na kwenda ni wajuze nyinyi, kongamano la kina mama na kina baba mliohudhuria katika mkutano huu, ili tupate kufahamu tunafaidika vipi katika ulimwengu huu. Tupo katika mgongo wa ardhi, tunaishi vipi? Na inawezekana sote tukafaulu au inawezekana sote tukafeli. Nisikilize kwa makini sana ili uweze kuelewa na mafanikio yako yawe yenye tija. Tuseme insha Allah, tuseme tena insha Allah. Baada ya muda mchache watoto wameacha kunyonya, watoto wamebaleghe, ikabidi amri ya Allah ije kwa Adam. Adam akaamrishwa na Allah, watoto wako wawili waoane. Yani piga mahesabu, una watoto wanne hivi sasa, wanaume wawili na wanawake wawili, alafu uambiwe wale watoto wako wawili wachaguane, mmoja achukue dada yake na mwingine achukue kaka yake, ngoma draw, watiane mimba, wajaze dunia. Utakubali? Utasema huu ni uchawi. Uongo kweli? Allah akamwambia Adam, ulimwengu wapo watu watano: Adam, Hawa, Kabil, Habil, Nuda na Iklima, watu sita. Ulimwengu mzima wako watu sita, na ulimwengu ni mpana sana. Akamwambia Adam, watoto wako waoane. Inabidi Kabil amuoe Iklima na Habil amuoe Nuda. Yani huyu Habil amuoe pacha wake Kabil ambaye ni Kaini, na huyu Kaini amuoe pacha wake Habil ambaye ni Habili. Kabil akakataa. Kabil akakataa, akasema mimi sitomuoa Iklima kwa sababu ana sura mbaya, nitamuoa Nuda pacha wangu mrembo, mashallah. Tazama, ukiona mtaani watu wanatiana ngumi, chunguzeni, watakuwa wanagombania mke mrembo, kwa sababu wanawake warembo ndo sababu ya watu kuvurugana. Kama unahitaji watu wa kuchukia, oa mwanamke mrembo. Mtoto akikaa chumbani ukizima taa waka yeye. Mmenielewa? Hamjanielewa? Akasema sitomuoa huyo, ana sura mbaya, nitamuoa pacha wangu niliyezaliwa naye, ni mrembo, anavutia. Haiwezekani, kwa sababu Mungu ndio keshaamua. Ikabidi sasa Adam apewe maelekezo mengine. Naomba mnielewe vizuri malengo yangu. Apewe amri nyingine kwamba hawa watoto sasa, ili ionekane nani mwenye haki na nani anayefaa kutii sheria, basi wapeleke mlimani, kila mtu achukue sadaka, waende juu ya mlima. Yule atakaye sadaka yake itakayeteketea ndiye atakayemuoa Iklima. Sasa hapa msala umekuja ni kwa ajili ya mwanamke. Kabil akakusanya sadaka zake, Habil akakusanya sadaka zake, wakaenda mlimani. Walipofika mlimani, wakaweka sadaka kwenye ncha ya mlima. Walipoweka sadaka juu ya mlima, kwenye kilele cha mlima kabisa, wakateremka kwa chini kidogo, wakawa wanasubiria. Kukaja kitu mfano wa mwenge ukaja kuteketeza sadaka ya Habil ambaye ni Abedi, sadaka zake zikateketea, na sadaka za Kabil ambaye ni Kaini zikabaki pale pale. Ikawa ni ishara kwamba huyu Kabil inabidi amuoe Iklima, atake asitake, na Habil inabidi amuoe Nuda. Kabil akagoma kwa mara nyingine, akasema hili haliwezekani, hili haliwezekani kwamba mimi dada yangu ambaye ni pacha wangu mrembo aolewe na brother yangu, inawezekana je? Inabidi mimi ni muoe yule niliyezaliwa naye. Akakataa, akagoma kabisa. Wakarudi, inabidi sasa Habil amuoe Nuda na Kabil amuoe Iklima, lakini Kabil ndo kesha goma. Maandalizi ya huyu Habil kumuoa Nuda yanaanza. Yupo kwenye zizi la wanyama. Kabil ambaye ni Kaini Akamfuata ndugu yake, akamfuata kwenye zizi la wanyama, akamwambia nitakuua. Akamwambia nitakuua. Naomba shika kauli hii, nitakuja kukuuliza baadaye. Akamwambia nitakuua. Ndugu yake akamwambia in kana bibastin yadaka ilayya litaktuluni ma ana bibastin yadayya ilayka litaktuluka inni akhafu Allaha rabbul alamin. Ikiwa wewe utainua mkono wako unipige mimi uniue, mimi sitoinua mkono wangu nikupige wewe nikuue, namuogopa Allah mlezi wa walimwengu. Hakumuua Kaini. Sheitani akamvamia, akamwambia yule la kuleta jeuri, chukua jiwe piga. Kaini akachukua jiwe akampiga ndugu yake, ndugu yake akafa. Akashindwa cha kufanya, ajui atafanyaje. Moja kwa moja ndege wawili wakaja, kunguru wawili wakaja, kunguru wale wakapigana, wakapigana mbele yake. Ni jamaa lishaua, alijui kuua ni nini, alijui nikishaua nifanyeje, alijui lishaua. Sasa imebaki ni jinga, tunaangalia ndege wanashuka, wanapigana, wanapigana, kunguru mmoja akaua kunguru mwingine. Yule aliyebaki hai akawa anachimba ardhi kwa makucha yake, akamsukumizia kunguru mwingine, alafu akaanza kufunika udongo, ikiwa ni mafundisho ya kumfundisha huyu Kaini baada ya kuua inabidi azike. Na lenyewe likachukua bradha yake, likawa linazunguka naye huku na kule, likachimba likamzika, likapata laana ya Mwenyezi Mungu. Unajua kwa nini ilifikia mpaka huyu Kaini akaja kufikia katika hatua ya kumuua ndugu yake? Kwa sababu alijawa na chuki. Baada ya kujawa na chuki, chuki ikazidi utashi wa nafsi yake mpaka akafikia katika hatua ya kumuua ndugu yake. Watu wanauana hapa kwa sababu ya chuki. Chanzo cha maovu, chanzo cha mabalaa ni chuki. Umekaa wewe unakwenda nyumbani kwako, umenunua kuku shilingi mia ngapi? 500, sio? Unakaanga nyumbani kwako, jirani moyo umechachamaa, moyo umewaka moto, anakwenda kukoroga kisa umekaanga kuku nyumbani kwako, wako hawako. Alafu baada ya kukoroga matatizo yanakusumbua mpaka unakuwa katika dhiki. Leo mabalaa yamekuwa mengi, mitihani imekuwa nyingi, chanzo ni chuki. Tuache kuchukiana. Hata katika masala ya udini tuache kuchukiana, masala ya ukabila tuache kuchukiana. Sote tumeumbwa na Mungu, yahdi man yasha. Allah anamuongoza amtakaye na anampotosha amtakaye. Maadamu yeye ndiye anayetoa pumzi, maadamu yeye ndiye hakimu wa maisha ya watu, yeye ndiye anajua mwisho wetu ni wapi. Haina haja ya kubaguana, haina haja ya kutengana, haina haja ya kunyanyasana, haina haja ya kuishi makundi makundi. Tuishi kwa pamoja, tupendane, tuache kubaguana, tuache kurogana, tuache kunyanyasana.